Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa Yanga ameibuka na kusema kuwa mapumziko ya muda mrefu huenda yakamfanya kuanza upya kukisuka na kuwaongezea fitness ambayo wanao kwa sasa wachezaji wake. Yanga inaonekana kuimarika katika kila mchezo iliyocheza kwa wachezaji wake kucheza katika kiwango bora sambamba na kupata ushindi mnono. Timu hiyo inaundwa na mastaa wapya akiwemo Maxi Nzengeli, Pacome Kouassi Yao na Skudu Makudubela wameonekana kucheza katika kiwango kikubwa tangu ajiunge na timu hiyo. Hofu ya Gamondi ni kusimama kwa Ligi Kuu Bara kwa takribani wiki 2 kuanzia leo mara baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Kitayosce kupisha michuano ya kufuzu AFCON. Akizungumza, Gamondi alisema michezo minne ya kimashindano aliyocheza imeongezea mastaa wake ufiti, huku akilia na mapumziko yaliyopo mbele yao yatashusha morali kwa wachezaji. Gamondi aliitaja michezo miwili dhidi ya Asas FC na ule wa KMC umemsaidia kuimarisha kikosi chake kabla ya kukutana na JKT Tanzania juzi Jumanne. Na nukuu maneno yake, "Kikosi changu kiko imara. Sina wasiwasi na michezo inayofuata ya ligi na kimataifa. Nimeandaa wachezaji wangu kwa ajili ya kushindana na wamekuwa wakifanya kile ninachowaelekeza. Kikubwa tunahitaji ushindi katika kila mchezo utakaokuwa mbele yetu. Ninataka kuona timu ikipata ushindi mkubwa na soka safi la kuvutia ili mashabiki wapate burudani, lakini nimeingia hofu na haya mapumziko marefu, kwani anaweza kupelekea kuanza upya kutokana na sifa za wachezaji kutokuwa pamoja ndani ya muda, kwani wengi wao ni wapya. Nahofia wachezaji kupunguza fitness iliyopo hivi sasa. Kama unavyofahamu, wachezaji ni kama watoto, wasipoelekezwa nini wafanye wanajiachia na kufanya mambo ambayo kisoka ni lazima waanze moja," alisema Gamondi.